Pwani na ni kwamba kutoelewa sheria na haki zao kumesalia donda sugu kwa jamii zilizo katika vitengo vya usimamizi wa fukwe za Bahari Hindi, yaani Beach Management Units, wanajamii wakililia kutengwa na mifumo ya serikali wakati sheria zinazowahusu zinapotengenezwa licha ya uhalali wa vitengo hivyo kikatiba. Wakizungumza katika kikao cha uhamasishaji kwa jamii hizo katika kaunti ya Mombasa, wavuvi na wakazi wengine wanaotegemea bahari kwa riziki ya kila siku walilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa usalama pamoja na mabwenyenye wanaodai wamekuwa wakinyakua sehemu zao bila jamii kuhusishwa wala kunufaika.
Watuhusishe ili sisi tutasema tunafinywa wapi, kuliko watupangie kitu ambacho hatujasema kinatufinya. Tukienda ground tunafinywa na chengine ambacho hawajajadili.
Tumefika hapa kujumuika na wenzetu kutoka shirika la Kanko na vile vile wenzetu kutoka BMU tofauti tofauti katika Mombasa hii na kuhakikisha kwamba yale ambayo kwamba tunayachukua katika warsha hii yanawafikia watu ambao kwamba wanatutegemea sisi katika masala ya sheria na vile vile utekelezwaji kule mashinani.
Communities have been long sidelined when it comes to decision making, and right now they are saying that they do not want to be in the plate, but rather they want to have a seat on the table when it comes to decision making. And it is something that the relevant government agencies, county government of Mombasa, as well as the national government agencies need to take cognizance of, and they need to include these communities in the discussion and engagement by ensuring that there is adequate participation.
We'll be working with them through and through to support them. And as an organization, I've been working with local communities over time, and we believe that a unified voice and a strong community is important to drive change and to drive sustainable fisheries.